Haleluya, watu Mungu, na wasalimu kwa jina la Yesu. Okay, bila kupoteza muda, ningetaka nizishauri mamlaka kwa sababu naamini mimi mwenyewe ni Mtanzania, nimezaliwa papa, nimekulia papa, na elimu ya chini huku nimesomea papa. Kuna mimi naweza na mimi nikawa na sehemu ya kutoa mawaidha au ushauri wa juu ya mamlaka ambazo zinatuongoza. Ningeshauri kwamba mamlaka msitumie nguvu kubwa kuwanyamazisha wale ambao wanakuwa kimbelembele, hasa kuongelea juu ya ubinadamu, fulani, hasa pale ambapo labda mtu fulani anakuwa hajafanyiwa vema, hizo anasikia utekaji, sijui hivi na hivi. Nasema kwamba mamlaka tusitumie nguvu kubwa za kuwapiga watu, kuwapiga kama ni kuzingira nyumba zao. Unaona kama akina Mdude wanapigwa. Mimi ningeshauri kwamba kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba mzazi kama mzazi kabisa, mara nyingi anavyokuwa anaona mtoto analalamika ama analia, mara nyingi anatafuta kujua kwamba kitu gani kinachomfanya mtoto wangu alie. Anaanza kuangalia tatizo, je, kama anaumwa, ana shida gani, ana tatizo la aina gani, anaanza kushughulika, na mwisho wa siku anashangaa anaona ile tatizo na anatafuta namna ya kumsaidia mtoto wake. Sasa mimi kama mimi kwamba najishauri kwa mamlaka kwamba mngeangalia kwamba je, hawa watu ambao wanapigia kelele mambo fulani wanatafuta nini? Kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba mtu kama mtu ana akili timamu, na kama mtu ameamua aende mbele ya umma wa Tanzania kwamba aongelee jambo fulani au ajaribu kutafuta utetezi kwamba huyu mtu mbona ni kama hivi ninavyoona, kama ambavyo wakina Mdude wanafuata nyumbani kwao, nyumbani kwake anapigwa, unaona kabisa kwenye nyumba yake, kwenye chini pale unaona kuna damu zinamwagika. Kama huyu mtu angekuwa na tatizo na shida, kuna kitu ambacho amekosea, mimi nachoamini angepelekwa polisi bila kupigwa, angehojiwa kule shida ni nini, na kama sivyo basi angepelekwa mahakamani au hukumiwe aende jela kama kweli atakuwa na kosa. Mimi ninachojua ni kwamba suluhisho sio watu hawa kuwapiga kwa sababu ya mamlaka ambayo tunaweza tukawa nayo. Mimi nasema suluhisho ni kuwasikiliza watu kama kwamba wanacho kuwasikiliza kwamba wanachopigia kelele, kero zao ni nini, kwamba sisi kama mamlaka tungetafuta solution ya matatizo ambayo wananchi au watu ambao wamejitokeza mstari wa mbele kuyapigia kelele kwamba haya nadhani yanatakiwa yakae sawa, hakutakiwa kukaa kwenye namna moja mbili tatu. Mamlaka tungeangalia, je, watu wana shida gani? Kwa nini mtu anapiga kelele? Kwa nini mtu mpaka amejitokeza yeye mwenyewe kwenye umma aanze kusema si maonevu kama vile wakina kama Kitima, unaona yale maumivu alionayo. Mimi nasema sio binadamu. Na kama mimi ni kweli anaweza sio ndugu yangu, lakini mimi kama mimi ni namna za kufili kama binadamu mwenzangu, kwa sababu mimi ninachojua hakuna mtu ambaye anapenda kuumizwa kwa namna yote ile, na kama ni mimi ningepigwa huenda na mimi nisingefurahia, na hata kama angekuwa ndugu yangu wa damu nisingefurahia afanyiwe vile. Lakini pia mimi mwenyewe kama mtu wa Mungu nina hali za binadamu, mimi mwenyewe siwezi kujisikia vizuri ninavyoona mwingine anapigwa bila kosa ambalo limewekwa la moja kwa moja. Lakini pia hata kama ni kosa, mamlaka zingechukua kwamba kama wangeona kwamba labda kama Kitima kuna kitu ambacho amekosa, basi hatua za kisheria zingechukuliwa, angepelekwa polisi na kupelekwa mahakamani, ahukumiwe kule, basi endelee kutumikia kifungo chake. Lakini mimi nacho kwamba solution sio kuwapiga watu. Mimi kusema kweli, solution ni zishauri mamlaka, na mimi naamini Mtanzania, nazishauri kwamba ni vema tungetafuta kujua hivi kwa nini hao watu wanapiga kelele, kwa nini watu wanapiga kelele, kwa nini wana malalamiko haya, shida ni nini? Shida ni nini? Je, solution ni kuwapiga na kusema msiongee, sijui msingilie dini na siasa, sijui hapana. Mimi nasema solution sio hilo. Tutafute ni namna, tutafute kile ambacho kinalalamikiwa na watu hawa ni kitu cha namna gani. Tusitumie nguvu kubwa ya kutafuta kuwapiga watu, kuwatesa au kuwateka na mambo ya hapa na pale. Mimi nashauri kwamba mimi ni Mtanzania, na kama nyie viongozi ambao uko kwenye mamlaka za juu, mimi nachosema kwamba mngetafuta kwamba hivi kinachowafanya wananchi au watu wapige kelele, walalamike? Ni kitu gani? Kuna shida gani? Kama ni wakina Mdude wanatafuta kwamba kuongelea mambo fulani, utetezi wa mambo fulani au jambo fulani, kwa nini wanapigia? Je, kuna shida gani? Je, sisi kama mamlaka tunaweza tukaleta solution gani kwa watu au kwa huyu mtu? Au kwa huyu mtu tungetafuta kwamba kwa nini hivi, kwa nini wanapiga kelele watu, kwa nini wanapigia kelele juu ya mambo fulani? Kwa sababu kusema kweli vitu vingine vinakuwa vipo na vinakuwa na ushahidi kidogo kwamba kama ni mtu anatetea utekaji, mara nyingi kunakuwa na mahali ambapo aliona utekaji huu umefanyika. Nizishauri mamlaka, na mimi naamini Mtanzania kwamba tutafute kujua kinachowafanya watu hao wapige kelele juu ya mambo fulani ni nini, na sisi tunachojua kama mamlaka tunalo solution, tunajua cha kufanya kwamba okay, analalamikia utekaji, kama ni jeshi la polisi analalamikia utekaji. Okay, ngoja tuangalie, tushughulikie mambo ya kiutekaji kama hayo. Okay, amepigwa bila nanilia, tutafute kwa nini amepigwa. Je, sheria za nchi ndo zinaruhusu kufanya hivyo? Kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba sheria za nchi mara nyingi zinaweza zikaruhusu, labda sidhani, lakini ni kama mtu yule ambaye labda anakuwa na shida au ameonyesha labda kama ameenda kukamatwa labda anakimbia au ameenda kukamatwa na askari ameleta vurugu. Sasa mimi naamini kwamba kwa huyo sheria inaweza ni kama ikachukua sheria mkononi. Lakini wasema mamlaka, mimi naamini Mtanzania na mimi naitwa Gwamaka kabisa na mimi ni mpiga kura kabisa. Tutafute kwa nini, kitu gani ambacho kinafanya watu wapigie kelele, tutafute solution, kwa sababu mimi ninachojua mtu mzima kama mtu mzima hawezi kupiga kelele tu, hawezi kuongea tu, isipokuwa kunakuwa na shida, kuna tatizo mahali ambapo anakuwa anapigia kelele. Hii ni sauti ya mtoto atokaye gerezani na atokaye mabusu. Anasema kwamba itengenezeni njia ya Bwana. Maranatha ndiyo maana ya neno Maranatha, maana yake ni kwamba Bwana anakuja. Mamlaka, serikali, tutafute kilio cha Watanzania, watu ambao wanapigia kelele, tutafute kutatua shida au kile ambacho kimepelekea watu hawa wapige kelele au watafute kupiga kelele au kuongea mbele ya umma wa Tanzania. Tusitumie nguvu tulizo nazo kuwapiga watu kama hawa, ila tutafute katika nguvu tulizo nazo, tutafute kujua tatizo, tulitafute kuwapiga watu, kutafuta kuwanyamazisha kwa namna yote ile, ila tutafute kutafuta kile ambacho kiliwapelekea wao wakapigia kelele kwamba naona kama hili sio sawa. Tutafute kutafuta suluhisho la kile ambacho kinalalamikia na watu kama hawa, hususani kama wakina Mdude, wakina Pastor Beti, Pastor Mbarikiwa na kama Kitima pale, baba yetu Kitima pale, tutafute kwamba kitu gani, shida nini, yani tatizo la ambalo huyu mtu anaona juu ya jambo fulani ni nini. Kwa yote katika yote tunasema kwamba sasa usiingie siasa. Kwa hiyo kwao ni hayo kwamba tutafute, tusitumie mamlaka, tusitumie nguvu tulizo nazo kuwatesa watu ambao wanapigia kelele ubinadamu. Tutafute solution. Sababu mtu mnachoamini kama analalamika, ana malalamiko fulani, mimi nachojua kabisa kwamba huyu mtu anakuwa na shida, anakuwa na tatizo. Tutafute ile shida sasa kuitatua hiyo changamoto. Ya kwangu ni hayo. Asante kwa kunisikiza. Amen.